Ndugu washiriki, Shirika la Viwango Tanzania limeandaa mafunzo haya maalum kwa wadau wa mahindi kwa ajili ya kuhakikisha kuwa bidhaa ya unga wa mahindi inayosindikwa na kuuzwa inakidhi matakwa ya kiwango namba 328. Kiwango hicho pia kina matakwa ya kuongeza virutubisho kwa ajili ya kuhakikisha lishe bora na kulinda afya ya watumiaji. Hivyo dhumuni kuu la mafunzo haya kwa wadau ni kuwapa elimu ya uelewa katika utekelezaji wa kanuni za kuongeza virutubisho. Kanuni hizo ni kanuni za uongezaji wa virutubisho kwenye chakula za mwaka 2024. Kanuni hizi za uongezaji wa virutubishi kwenye chakula kilichofungashwa utakuwa ni lazima kwa vyakula vya unga wa ngano, unga wa mahindi, mafuta ya kula yaliyosafishwa na chumvi. Vile vile uongezaji wa virutubishi kwenye chakula utakuwa ni sehemu ya mchakato wa uthibitishaji na usajili wa bidhaa kwa mujibu wa kanuni za usajili wa majengo na uthibitishaji wa bidhaa zinazoingizwa nchini. Hivyo TBS inatoa wito kwa wadau wote kuwa makini na kujifunza kwenye mafunzo haya ili kuhakikisha kuwa tunazalisha au kusindika unga wa mahindi kwa kuzingatia matakwa ya kanuni na matakwa ya kiwango husika. Mafunzo haya yamepangwa kufanyika katika vituo vitatu vya mkoa wa Dar es Salaam, Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo tuliopo hapa leo, Kinondoni na Temeke. Mafunzo haya yatakuwa ya siku mbili kila kituo kuanzia leo tarehe 8 hadi tarehe 16 Septemba 2025. TBS itaendelea kutoa mafunzo ya namna hii kwa wazalishaji, wauzaji na wasambazaji wengine wa bidhaa ya unga wa mahindi katika mikoa mingine kwa utaratibu huu.
Haya ni mafunzo muhimu sana kwa wasindikaji, kwa sababu mara nyingi mtu anaweza akawa anajaribu kusindika lakini hajui utaratibu wa kusindika na hana elimu. Lakini kwa bahati nzuri tunashukuru sana sana TBS kwa kutuita na kukaa nao pamoja na kupeana na kutupa elimu ya kuweza kusindika kitu ambacho kiko safi kwa ajili ya walaji na kitu ambacho kina ubora ambao TBS inaukubali.
Kwa hiyo kuna malalamiko mengi ambayo yanatokea kwa wasambazaji wetu, wanatulaumu kwamba sisi tunawasambazia nafaka ambayo zinakuwa chafu, hazina ubora. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tumekuja kwenye huu mkutano wa kupeana elimu, kwa hiyo itakuwa vizuri zaidi tukipewa elimu na sisi tuwaambie wale wateja wetu ambao wanatuletea zile nafaka na sisi tukishapata ile elimu na sisi tunawaambia wale wateja wetu ili wazingatie ubora hasa. Lakini tungekuwa tunawasihi watu wa TBS wenyewe wawe wanatoa elimu kuanzia kule wazalishaji wanakoanza kuzalisha. Hapo ndio inakuwa vizuri zaidi. Lakini sisi anapotufikia hapa mkoa wa Dar es Salaam, kazi yetu ni kusambaza, unakuta unasambaza kitu ambacho ubora wake ni mdogo. Sasa inaleta usitofahamu kwa ubora unaozungumzwa sasa hivi na wadau wetu wa TBS, kwa inakuwa viwango kwa kweli vinakuwa tofauti. Anzia kule mashambani, watoe elimu, Wizara ya Kilimo na hao viwango washirikiane pamoja, watoe ile elimu ili mazao yanapokuja hapa yawe na ubora.